Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa alihim wa sahbihim ajma'in wa ba'd. Faya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu wapendwa katika imani, tumshukuru tena Mola Subhanahu wa Ta'ala kulingamana na hali ya kilimwengu ilivyo ya maradhi, lakini kwa dhurufu zote hizo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuchagua sisi wachache tuwe ni wenye kufika tena katika mwezi mtukufu wa Dhulhijja kama huu. Kwa ajili hiyo ni lazima tuelekeze shukrani zetu za dhati mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kitu chengine ambacho ningependa kuwajulisha kabla hatujaingia katika maudhu ni kwamba nafasi hii ni nafasi ya fadhilatu Sheikhina wa Ustadhina Muhammad Ali Uthman, lakini kutokamana na dhurufu na asbab ambazo zimemwezesha asifike, ndio maana tumemwakilisha. Basi tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe sadadi katika mambo yake na vile vile ampe taufik katika harakati zake zote, aweze kunufaisha umma wa Kiislamu hasa na vile vile mujtama amma, ulimwengu mzima.
Amin. Amin.
Maudhui yetu yalochaguliwa kuzungumzwa siku ya leo ni masail ambayo yanataalluq na subra, ambayo ni maudhu iliyolenga mahali pake kulingamana na hali au na maisha tunayoishi nayo kwa zama za sasa, maradhi na mengineo. Ila tumependelea kabla hatujazungumza masala ya subra, turudi nyuma kidogo, tujue hii subra ili ipatikaniwe lazima kuna hali fulani zipatikaniwe kwa mwanadamu ndiyo ije subra. Mtu hawezi kusubiri bila sababu yoyote ambayo imemwezesha asubiri. Na miongoni ma sababu ambazo zilitajwa zinazomsukuma Muislamu au mwanadamu mpaka aingie katika kusubiri, kubwa ilotajwa ni aljazau walhalu. Kitu cha kwanza ni mwanadamu kupata fadhaiko au babaiko au jambo la kumshtua, jambo ambalo hakulizoea katika hali yake ya kawaida. Hali hii itamsukuma mwanadamu kuingia katika hira. Hira ni kuchanganyikiwa, baada ya kwamba amebabaika kwa jambo lile lilomsibu, sio la mazoea katika hali yake ya kawaida, huingia katika kuchanganyikiwa na hufika katika kuhuzunika kulingamana na hali zilizomkumba. Hapo ndipo inapohitajika subra. Aljaza au alhalu, babaiko ama kushtuka, tutambue kwamba ni madkhal min madakhili shaitani, ni maingilio katika maingilizi ya sheitani anayopatiliza kumuingia mwanadamu au Muislamu kuweza kumpotosha na ile njia ya sawa na kumpeleka katika sehemu anayoikusudia yeye. Kulingamana na kipengele hiki, twayaona maisha yetu ya hadhir tunayoyaishi. Mara nyingi mtu anapokumbwa na jambo zito ambalo hajawahi kulizoea katika hali yake ya kawaida, lile babaiko lake alilonalo humpelekea mpaka kumtoa katika mustawa wa akili, akatoka katika ile control ambayo kwamba alikuwa nayo, akaenda katika sehemu potofu mara nyingine. Kwa hivyo jaza ndiyo mahali ambapo kwamba mtu afaa achunge zaidi mawasiliano yake na Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ndiyo pahala pagumu, ndio pahala pazito ambapo sheitani ameweza Kuwapotosha watu wengi. Waonaje leo asubuhi umeamka, mara simu ya kwanza inayoingia kwenye simu yako ni kwamba umeachishwa kazi, na una familia, una mzigo, una mke, una majukumu yanayokuangalia wewe. Bila shaka ni jambo la kushtua. Umekosa kazi yako bila kujipanga wala bila ya taarifa yoyote, kwa ghafla. Hali kama hiyo itakupelekea wewe kupata khayalat, kupata mawazo tofauti tofauti. Baada ya kuwa na mawazo tofauti tofauti, itakupelekea kupata auham, utapata fikra potofu ambazo kwamba fikra zile zinakupeleka katika kuchanganyikiwa. Baada ya kuchanganyikiwa na kupata huzuni, na hapo usipokuwa na subra, ndiyo unaingia katika kumkosea Mola Subhanahu wa Ta'ala, imma kumkosea kwa maneno na ima kumkosea kwa vitendo, kama ilivyo katika maisha yetu ya hadhir. Na mu'min anafaa anapokumbwa na hali kama hiyo, an yarkaba marakiba sabri. Hapa ndo mu'min afaa aingie katika vyombo vya subra, wa yakhudhu biha fi bihari ridha wa taslim. Baada ya kwamba amejibebesha subra, aweze kufika katika marhala ya arridha wa taslim, kuridhika na hali iliyompata na kusalimu amri mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, hata yasila ila mahiti alfaraj wa hunaka sayajidu birra al-aman. Baada ya kwamba ameridhika na jambo lilomkumba na amesalimisha amri mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, hapo atafika katika kituo cha kupata faraja mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na hapo atapata amani katika moyo wake. Jaza ilivyoelezwa huletwa na sababu mbalimbali, na vile vile sababu hizi zilipokuwa ni maradhi, zimebainishiwa dawa yake au solution yake pia imewekwa. Al-Imamu Abul Hasan Al-Mawardi aeleza miongoni mwa sababu zinazomsukuma mtu kupata jaza au hala. Asema miongoni mwazo ni tadhakkuril musab hatta la yatanasa, ni mtu amepatwa msiba, ukawa msiba ule kila anapoishi anaukumbuka mara kwa mara, hawezi kusahau. Watasawuruhu hatta la ya'zub anhu wala yajidu min at-tidhkari salwa, akawa tasawur ya ule msiba, ile picha yake inamdhihirikia mara kwa mara, haimpotei, kiasi cha kwamba hakuna kipumbazi ambacho atakipata kiweze kumsahauzisha msiba kama ule uliompata. Hali kama hii mtu hufika katika jaza na hufika katika kubabaika kwamba kilichomtoka hakiwezi kurudi tena katika mawazo yake, na hapo ndo hufika katika kuchanganyikiwa. Ndo maana shairi mmoja atuambia, wala yab'athu al-ahzan mithlu tadhakkur, hakuna kitu kinaregesha huzni zaidi, hakuna kitu kinamuingiza mtu huzni zaidi kuliko kukumbuka mambo mazito yaliyokukumba kipindi kilichotangulia. Hiyo itakuwezesha wewe kufika katika huzuni kubwa kama hizo. Na miongoni mwa sababu alizozitaja ni al-asaf wa shiddatul hasra, fala yara min musabihi khalafan wala yajidu limafqudihi badalan fayazdad bil asaf walahan wa bil hasarati halaa. Ni kusikitika na wingi wa kuhasirika, wingi wa kukikosa kile ulichokipenda, ukawa huoni khalafu yoyote. Kawaida mtu kitakapompita kitu fulani hupata khalaf, hupata kitu chengine mfano wa kile kilichomtoka. Lakini akawa mtu huyu ana huzni kiasi cha kwamba haoni kwamba kuna kitu chengine kitakachokuja kurikava kile ambacho kwamba kimemwondokea, akawa atazidi kuhuzunika. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia, likai la ta'sau ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum, msihuzunike ili msihuzunike kwa yale ambayo yamewafutu na msifurahike kwa yale ambayo kwamba yanawajilieni. Kwa ajili hiyo ndiyo twaona mshairi anatuambia, idha bulita, Zama zozote utakapopewa mtihani wowote ule, uwe ni katika mwili wako mtihani, uwe ni katika familia, uwe ni katika mali zako, uwe mtihani wa sampuli yoyote, jambo la kwanza, fathiq billahi warudha bihi, kwanza muamini Mwenyezi Mungu, amini kwamba ni makadirio aliyoyakadiri Mola Subhanahu wa Ta'ala na hayana pingamizi. Warudha bihi, kisha uridhike nayo. Innal ladhi yakshifu albalwa huwa Allah, kwa sababu ambaye huondosha ile balaa iliyokukumba ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, wala sio kuhuzunika kwako kwingi, wala sio kuchanganyikiwa kwako, bali ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Idha qadha Allahu, zama atakapohukumu Mola Subhanahu wa Ta'ala, fastaslim liqudratihi, jisalimishe kwa mipangilio ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wewe kwa udhaifu wa ubinadamu wako huwezi kulibadilisha lolote alilolitaka Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo afadhali zaidi ujisalimishe na kilichopangwa na Mungu upate amani kuliko kujihuzunisha na kufadhaika, kujikosesha raha katika maisha yako na kujipa maradhi katika moyo wako. Mali mri'in hilatun fima qada Allah, kwa sababu huna budi kwa alichokipanga Mola Subhanahu wa Ta'ala, ima ni mauti, ima ni kitu chochote, uridhike usiridhike, madamu Mola amekupangia, basi wewe huna hila yoyote ya kuweza kuliepuka jambo kama hilo. Aliyasu, kukata tamaa, yaqtau ahyanan bisahibihi, mara nyingine inamkata yule mwenye kuwa na tabia kama hiyo. La tayasanna fa inna sania Allah, basi mshairi anatuambia usikate tamaa, kwa sababu as-sani, mwenye kutengeza mambo yote, mwenye kusuluhisha matatizo yote ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa ndio nakumbuka hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipotuambia ameionja ta'ama al-iman, dhaqa ta'ama al-iman man radiya billahi rabba wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam nabiyan wa rasula. Ameonja tamu na ladha ya iman mtu ambaye ameridhika Mwenyezi Mungu kuwa ndiyo Mola wake. Hii ni hadithi ambayo imekusanya maneno mafupi mafupi, lakini hakikata al-amri ni maneno mafupi yaliyokusanya ulimwengu. Miongoni mwa waliojaribu kufungua maneno haya ni Al-Qutb ad-Da'wa Sheikhul Islam Abdullah bin Alawi al-Haddad rahimahullah, asema kuridhika kuwa Mwenyezi Mungu ndiyo Mola wako kwanza ni kumwamini Mungu kuwa ni Mola wako, kisha uridhike na kila alichokufanyia Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ikiwa umeridhika kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo Mola wako, basi uwe na hakika na yakini kwamba hawezi kufanya chochote ambacho kwamba kitaweza kukudhuru. Kwa hivyo wewe ni kuridhika na chochote anachokifanya Mola Subhanahu wa Ta'ala na kuridhika nacho. Na hapo ndo tunaambiwa fasbir sabran jamila, subiri subra mzuri. Na subra mzuri iliyotajwa hapa ni subra ambayo kwamba la laisa fiha shakwa, ni subra ambayo haina malalamiko. Sio unafanya subra na huku unapomwona mtu, mi bwana ninapatwa na kitu fulani lakini nasubiri, wawalalamikia viumbe wenzako na huku wafanya subra, itakuwa sio sabran jamila. Sabran jamila ni uweze kustahimili na kuficha katika moyo wako kwa kuridhika na aliyoyapanga Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ingawa katika hikma imeelezwa kwamba man dhaka qalbuhu ittasaa lisanuhu, yoyote ambaye moyo wake umedhikika sana, una matatizo mengi, umesongeka, basi lazima ulimi wake utakuwa mrefu wakati huo. Atakuwa ni mwingi wa kusema, ni mwingi wa kulalama na ni mwingi wa kueleza. Ndio mara nyingine unapomwona mtu ameamka asubuhi ankujilia, yazungumza sana, wamuuliza leo kunani, huko ulikotoka kuna habari gani? Kwa sababu ulimi ni mjumbe wa kilichoko katika moyo wake mwanadamu kama huyo. Ikhwata al-amajid, jaza na hala Kushtuka na kubabaika ni katika fitra alizoumbwa nazo mwanadamu, hatuna budi nazo. Mwanadamu yoyote anapopatwa na kitu ambacho hajakizoea cha kushtua, maumbile yake ni lazima ashtuke, maumbile yake ni lazima ababaike. Hii ni kawaida na ndiyo maumbile alomvalisha Mola Subhanahu wa Ta'ala mwanadamu tangu alipomuumba. Lakini mbali na kwamba Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu na tabia ya kwamba anapopata jambo la kutisha hushtuka na hubabaika, vile vile amemwekea suluhisho. Litakapokupata hilo, watakaniwa ufanye nini ili utoke katika kushtuka? Mungu anatuambia katika Suratul Ma'arij, a'udhu billahi minash shaitani rajim, innal insana khuliqa halu'a idha massahu sharru jazua. Mwanadamu ameumba tabia aloumbwa nayo ni haluu, ni mtu ana tamaa zaidi ya kukusanya, kupata na kupata, kwa sababu ni mtu wa kupenda kupata kila siku, hataki kukosa. Ndiyo pale idha massahu sharru jazua, atakapopatwa na shari, jambo baya, ndo pale hubabaika. Lakini lau angekuwa ni mtu wa kuzoea kwamba kuna kupata na kukosa, basi jaza isingepatikaniwa kwake. Lakini maumbile yake ni kwamba apenda sana uzuri. Ndiyo katika maelezo yaliyoelezwa Alimamu Hujjatul Islam Al-Ghazali rahimahullah ametaja katika Al-Ihya, asema mwanadamu yoyote katika moyo wake ameficha kitu ambacho kwamba amekidhihirisha Firaun. Ni kitu gani? Firauni alisema waziwazi, ana rabbukumul a'la, mimi ndiyo mola wenu wa juu. Lakini mwanadamu wa kawaida akhfa fi dhamirihi, ameficha ndani ya moyo wake. Lakini lau atapata nafasi ya kulidhihirisha hilo, basi atalidhihirisha, kwa sababu mandhari au sura ya mwanadamu mwenyewe inamwambia kwamba ana kibri, kwa sababu mwanadamu popote atakapokuwa ataka yeye awe ndo leader, awe ndo kiongozi, awe atasikizwa yeye, awe yeye ndo mwenyewe. Popote tabia yake mwanadamu yamwambia awe hivyo. Na ndio unamuona anapokuwa na wenzake pia anakuwa na ile kujiona kwamba mathalan labda mimi ni mbora kuliko fulani, kwa sababu mimi nastahiki zaidi kumliko mwingine. Na hii ni tabia ya kibri ambayo kwamba alikuwa nayo Firauni. Ndiyo miongoni mwa tabia za maumbile alizompa Mwenyezi Mungu mwanadamu alipomuumba. Lakini vile vile utakaposhikana na dawa zake na vitu ambavyo Mungu amekuwekea kuzimisha hizi maradhi alizokuumbia nazo, utaweza kuepukika na hali kama hizi. Kama vile Mwenyezi Mungu alipokupa baithu hawa. Mwanadamu ana baithi mbili, ana baithu hawa, ana msongo au ana msukumo wa kimatamanio, na vile vile ana baithu dini, ana msukumo wa kidini. Kwa hivyo matamanio yanapomsukuma kufanya kitu fulani, pale pale anakumbuka kwamba na dini pia inamsukuma kufanya kitu fulani. Kwa hivyo baithu dini na baithu hawa kila zinapopigana, ndipo hapo inategemea itakapokuwa na nguvu zaidi ndio itamtawala mtu. Ikiwa baithu dini ndiyo imekuwa ina nguvu zaidi, msukumo wa kidini, unamuona mtu mbali na kwamba nafsi yake inatamani kufanya ama kuwa katika hali fulani, lakini anaisukuma na kuilazimisha kuiweka katika hali mzuri anayoiridhia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na pale baithu hawa, msukumo wa matamanio unapomshinda, ndipo pale atakapo kufika katika maangamivu. Wa idha massahu alkhairu manua, na pindi atakapopatwa na kheri, amepata utajiri, amepata hali mzuri, amepata kazi mzuri, biashara yake imemfungukia vizuri, manua, anakuwa ni mwingi wa kuzuia. Kila anapokuja mwenye kuhitaji anakuwa anamzuilia haki za Mungu Mola Subhanahu wa Ta'ala, anakuwa hasitekelezi kisawasawa, kwa sababu kila anapopata anataraji zaidi kuongeza. Kulingamana na akili yake, anaona anapotoa anapunguza, Hajui kuwa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala katika kutoa ndio huzidisha. Walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum walladhina yusaddiquna biyawmiddin walladhina hum min adhabi rabbihim mushfiqun inna adhaba rabbihim ghayru ma'mun walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul aadun walladhina hum liamanatihim wa ahdihim ra'un walladhina hum bishahadatihim qa'imun walladhina hum ala salatihim yuhafidhun ulaika fi jannatin mukramun. Haya ni mambo tisa aliyoeleza Mola Subhanahu wa Ta'ala katika ayati hizi kuonesha ndiyo suluhisho kamili la kumzuia mwanadamu kama huyu anapopatwa na jaza ama na hala aweze kuwa katika mstari wa kisawasawa, ambao jambo la kwanza ni alkhushu fi sala, ni kuwa na unyenyekevu katika sala. Uswali sala yako kama ilivyoamrishwa kisheria. Alladhina hum ala salatihim daimun, wale ambao katika sala zao huwa na khushu. Alkhushu, Sayyiduna Abdullah bin Abbas aeleza daimun maana yake ni alkhushu. Kitu cha pili ni adau zakati almafrudha, ni kutoa zaka iliyofaradhiwa na Mola. Na zaka sio ile inayotolewa kama sadaka. Zaka ina shuruti zake katika sheria na ina arkani zake kama ilivyoelezwa katika vitabu vilivyohusika na masala kama hayo. Zaka ni kitu kinachotolewa kwa mwaka mara moja kulingamana na hisabu ya mapato yako ama biashara zako unazozifanya. Kitu cha tatu, at-tasdiqul jazim bi yaumil qiyama, ni tasdiki yenye kukata, imani iliyokatikiwa ya siku ya Kiyama. Na hiyo ni tasdiq ambayo utakapojua kuna siku ya Kiyama na ukawa na yakini nayo, itakusukuma kwenda kufanya mambo mazuri kwa ajili ya kuokoka na siku kama hiyo. Jambo la nne ni al-khawf wal ishfaq min adhabillah, ni kuogopa kuingia katika adhabu ya Mwenyezi Mungu. Jambo la tano ni hifdhul furuj anil muharramat, ni kuzihifadhi tupu kufika katika haramu, isiingie katika haramu. Jambo la sita ni hifdhul amanati, ni kuzihifadhi amana, wa adauha tammatan ghaira manqusa, na kuzitekeleza kama zilivyo. Jambo la saba ni alwafa'u bil ahdi wa adamu alghadri fihi, ni kutekeleza ahadi na kukosekaniwa kufanya, yani kuiharibu ile ahadi ambayo umeichukua. Jambo la nane ni adau shahadati duna ziyadatin alaiha au nuqsan, ni kutekeleza ushahidi pasina kuzidisha kitu wala kupunguza kitu. Utoe ushahidi namna ulivyo ama ulivyoamrishwa na sheria. Na jambo la mwisho ni almuhafadha ala salati, ni kuihifadhi swala, yani kuitekeleza kwa wakati wake, kuitekeleza kwa nguzo zake, kuitekeleza kwa wajibati zake na kuitekeleza kwa mustahabati zake. Kwa hivyo haya ni baadhi ya mambo ambayo Mungu ametueleza. Unapopatwa na jaza na hala, utakaposhikana na mambo haya tisa yataweza kukuzuia wewe kuweza kutoka katika mustawa wako wa kikawaida. Kwa hivyo mwanadamu atakapoepukana na babaiko, ndiyo pale anaifungulia nafsi yake baba sabri, anafungulia mlango wa nafsi yake mlango wa subra wal faraj. Na ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi ya Imamu Muslim, as-sabru dhiyaun, subra ni mwangaza. Subra ni mwangaza katika ihtimali mbili. Ihtimali ya kwanza, subra ni mwangaza, kuna uwezekano thawabu yake, thawabu zake ndio mwangaza. Yani utakapofika siku ya Kiyama utakuwa na mwangaza na nuru kwa kuwa umejipambana subra. Hii ni ihtimali ya kwanza. Ama ihtimali ya pili, as-sabru dhiya, subra ni mwangaza kwa kuzingatia athari yake. Utakaposubiri Utabaki katika mwangaza wa haki na mwangaza wa imani daiman, madamu umefungamana na subra kama hiyo. Ay yudhi'u lilinsani fi dhulumati alhira, subra inamuangazia mwanadamu katika magiza ya kuchanganyikiwa. Liyara alfaraja qad iqtaraba, ili aone faraja ya Mwenyezi Mungu imemkaribia. Walmihna qad inkashafat walghumma qad injallat, na ile mitihani aliyokuwa nayo imeondoka na vile vile ghamu imefunguka. Na subra ilivyoarifishiwa katika sheria, katika istilah ya ulama, subra maana yake ni habsu nafsi, ni kuizuia nafsi ala ma yakrahu, ala ma takrahu, kuizuia nafsi kwa jambo ambalo inachukia nafsi kama ile. Inshallah tupate mapumziko mafupi, kisha tutarudi tena kuweza kuendelea na sehemu iliyobakia inshallah. Naam. Katika kipande cha mwanzo tulichokitanguliza tumeweza kujua kitu kinachomsongesha mtu mpaka awe na subra, ambayo tumeeleza ni aljaza walhala. Kwanza ni mtu kupata babaiko kwa jambo fulani lilompata au mshtuko. Hapo ndipo inapohitajika subra. Ama subra kwa mustalahati za ulama, wasema subra inayokusudiwa katika sheria ni habsu nafsi ala alibadati wa mashaqiha, ni kuizuia nafsi katika ibada na mazito yake katika ibada. Mungu amekulazimisha ufanye ibada, ukawa unajilazimisha japo nafsi yako inachukia, lakini umeilazimisha kutulia pale pale kama ulivyoamrishwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na mazito yake yote yanayopatikaniwa katika ibada. Maana kuna baadhi ya ibada ambazo kihakika zina uzito, kama vile jihad. Unapoambiwa twende jihad, wewe ndatoa nafsi yako na watoka na mali zako na kila kitu chako, kila kilichoko nyuma yako umekiwacha. Kihakika ni hali ambayo kwa mwanadamu wa kawaida ni hali mzito, maana kila mmoja anapenda uhai. Kwa hivyo ni kuizuia nafsi katika ibada na mazito yake. Walmasaibi wa hararatiha, na kuizuia nafsi katika matatizo na harara zake. Matatizo yana harara, na kama hujui matatizo ya harara, ngoja pale atakapokufika ndio utajua harara yake. Kihakika masaib ndiyo mlango mkubwa ambao kwamba tutasema katika ulimwengu wa kisasa watu wengi wamefadhaika nao. Ndiyo mlango ambao kila mtu sasa hivi katika maisha tunayoishi amefadhaika na matatizo ya kimaisha, na linapotokea hilo ndiyo hapo panapohitajika kitu subra. Kwa hivyo asubiri kwa mambo mazito ya kidunia na harara zake. Wa anil manhiyati washahawati wala dhatiha, vile vile awe ataizuia nafsi yake kufika katika mambo yaliyokatazwa na sharia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, shahawat na matamanio ya nafsi, wala dhatiha, na yale matamu. Katika matamanio ya nafsi kuna mambo matamu matamu ambayo nafsi kile inapoingia basi kuna hali zingine zinamvuta zaidi, anazidi kuzama ndani, akitahamaki mtu amepotea. Kwa hivyo inshallah biidhnihi taala leo tutazungumza aksamu sabri kulingamana na vipande kama hivi tulivyovitanguliza. Ingawa baadhi ulama wamerajihisha, wamesema katika vigawanyo vyote vitatu, kusubiri katika ibada, kusubiri katika matatizo na kusubiri katika makatazo aliyoyakataza Mungu, wasema hili la mwisho ni bora zaidi kuliko haya mawili yaliyotangulia. Kwa sababu kwenye makatazo ndo kwenye mtihani. Usiseme urongo, mara ushasema. Usisengenye, mara umesengenya. Usizini, mara umezini. Kwenye makatazo ndiyo bora zaidi mtu ajifunge na subra, kwa sababu atakapojifunga katika makatazo automatically anaingia katika taa. Na ndio maana wameleta kaida darul mafasidi aula min jalbil masalihi, kuondosha madhara ni bora kuliko kuleta matengevu. Utakapopatwa na madhara fulani, kuyaondosha yale madhara ambayo kwamba yamepatikaniwa ni bora kuliko kutafuta matengefu mengine uyalete. Ndio Waswahili wanamsemo husema, usipoziba ufa utajenga ukuta, kwa sababu ile ufa ni madhara ambayo kuyaondosha ni bora kuliko kuendelea kukaa hivyo hivyo. Kigawanyo cha kwanza ambacho tutaanza nacho ni sabrun ala almasaibi walbalaya, ni mtu kusubiri katika masaib, matatizo na balaa. Sawaun kanat fil jasad, sawa sawa matatizo yawe yamempata katika mwili wake yeye mwenyewe, yani maradhi, au fil ahli walwaladi, au katika jamaa au familia, au fil mali, au katika mali zake, au ghairi dhalika. Matatizo yoyote ambayo kwamba yatampata mwanadamu katika hali zilizomzunguka aweze kusubiri, ambayo ndiyo hali tunayoishi nayo sasa hivi. Tangu kuanza janga la maradhi ya korona, tumeona hali jumla ya mzunguko wa maisha imebadilika. Kila unapopita katika hali fulani, unaona hali iliyozoelekana ni tofauti na hali iliyoko, kulingamana na matatizo au na janga kama hili ambalo limetuingilia katika miji yetu. Na hii ni nau'un min albalaya am min almasaib, ni sampuli katika sampuli za matatizo ambayo mtu afaa kuwa na subira nayo. Tumewaona wengi ilipokuwa korona yaanza, ile jaza na ile hala, mshtuko na babaiko lilipowaingia, wengi walipokosa silaha ya subra wameingia katika matatizo. Wengi wao tukiwa twasikia katika vyombo vya habari wamepoteza akili, wamekuwa tena akili zao zimetatizika, wengine wakawa wamejiua, kila mmoja na matatizo yake. Hii yote inasababishwa na kwamba alipopata mshtuko na babaiko hakujipamba na sifa ya subra. Kwa hivyo katika kipengele kama hiki tunaona namna Mola Subhanahu wa Ta'ala alivyomkirimu mwanadamu. Katika hadithi ya Sayyidina Abi Huraira akimpokea Bwana Mtume, yaqulu Allahu Ta'ala, Mtume asema, Mungu azungumza katika hadithul Qudsi, mali abdil mu'min, hana mja wangu mu'min, indi, kwangu mimi, jaza, malipo yoyote, idha qabadtu safiyahu, zama nitakapomchukua kipenzi chake, yani kufa, atakapokufa mtu unayempenda, min ahli dunia, kutokamana na watu wa duniani, thumma ihtasabahu, kisha akavumilia akasubiri na kutaka thawabu mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ila aljanna. Mungu anasema mwanadamu kama huyo, mimi sina malipo yoyote ya kumlipa isipokuwa malipo yangu ni kumpa pepo yangu. Na hapa ni kihakika ni katika misiba inayoshtua vile vile kumkosa mtu uliyekaa naye, uliyeishi naye, uliyempenda, mloshirikiana kwa hali moja au nyingine, mkawa mapendana, kisha mara ghafla akakuondokea kwa kufa. Uweze kusubiri na uweze kutarajia malipo mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Basi kuwa na bishara kwa subra hiyo ulioifanya kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala atakupa faraja, lakini si hapa duniani. Atakupa faraja siku ambayo utakuwa waihitaji zaidi faraja hiyo kuliko kitu chochote, kwa sababu siku ya Kiyama ndiyo siku yenye matatizo makubwa kuliko hata hapa duniani. Kwa hivyo faraja ya duniani na faraja ya akhira, bora zaidi ni faraja ya wapi? Ya akhira. Lakini kwa sharti moja, atakapo kuonja na kumfisha ama kumuondosha mtu unayempenda, uwe na subra na utarajie malipo mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi Naye atakupa faraja siku ya Kiyama ambayo ni pepo. Hadithi iliyopokewa na Alimamu al-Bukhari. Hadithi ya pili iliyopokewa na Sayyiduna Anas ibn Malik asema, samitu Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul inna Allaha azza wa jalla qal, hadithu al-Qudsi vile vile, Mwenyezi Mungu asema, idha batalaitu abdi bihabibataihi, nitakapomuonja mja wangu kwa wapenzi wake wawili, fasabara, kisha akasubiri, awadtuhu minhuma aljanna, nitampa badali ya pepo. Akikusudia wapendwa wake wawili au vipenzi vyake viwili, akusudia macho mawili. Ulikuwa na macho yako ukiona, mara Mwenyezi Mungu akaleta sababu macho yako yakaondoka, ukawa waishi huna macho tena, lakini kwa sharti ukawa umefanya subra bila ya kumlalamikia kiumbe yoyote, kwa sababu kumlalamikia kiumbe ni sawasawa na kumshtaki Mola Subhanahu wa Ta'ala katika mahukumio yake. Kwa hivyo utakapofanya subra kwa matatizo haya yaliyokupata, kihakika kuishi bila macho ni katika matatizo makubwa na ni katika masaibu ambayo kwamba ni wachache wenye kustahamili kwa hali kama hiyo. Kwa hivyo utakapofanya subra kwa hali kama hiyo alokupa Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu anakuahidi vile vile kukupa faraja siku ambayo utaihitaji zaidi faraja, ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala atakupa faraja kama hiyo ambayo vile vile ni pepo. Hii ni hadithi ya al-Imam al-Bukhari vile vile. Hadithi ya tatu ambayo amepokea Sayyidina Abi Sa'id vile vile Abi Huraira, wote wawili wampokea Bwana Mtume asema, ma yusibu almuslima, hakuna chochote kitakachompata Muislamu min nasab, kutokamana na tabu, tahabu yoyote itakayokupata, kuchoka, kufanyaje, tabu yoyote itakayokupata wewe katika ulimwengu, wala wasab, wala maradhi yoyote, homa, malaria, corona, ukimwi, kansa na maradhi yoyote yatakayokupata wewe, wala hammin, wala hamu yoyote, wala hazanin, wala huzuni, wala adha, wala maudhiko, wala gham, wala ghamu, zote hizi zitakazokupata, hata shauka. Mwisho Bwana Mtume abainisha ili tusiwe na shaka, mpaka mwiba yushakuha, utakaokuchoma. Umetembea ukakungua na jiwe ukakatika, ama ukapasuka, ama ukadungika na mwiba umekaa barabarani, hata hilo pia likikupata, illa kafara Allahu biha khataya, isipokuwa Mwenyezi Mungu atakufutia madhambi kwa tabu hiyo iliyokupata. Hii ni hadithi iliyopokewa na Alimamu al-Bukhari vile vile Alimamu Muslim. Kwa hivyo haya malipo yote, thawabu zote na ujira wote uliotajwa katika hadithi hizi, inama yakunu lisabirin, haupati mtu yoyote isipokuwa mwenye kusubiri, duna ghairihim. Wa bihadha yu'lamu anna albalaa min Allahi khairun wa minna. Wallahi, lau tunajua fadla ya kusubiri na ujira wake na thawabu zake, basi tutajua kulingana na nususi zilizotangulia, tutatambua kwamba balaa inayotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumbe ni kheri na kumbe ni wema, kwa sababu kumbe utakapopatwa na balaa mpaka kukungua pia waandikiwa thawabu ama waondoshewa kosa ulilofanya, basi ni kheri mno hiyo alotufanyia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na kulithibitisha hilo ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoipokea Imam al-Bukhari, asema man yuridillahu bihi khairan, yoyote mwenye kupendelewa kheri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yusib minhu, Mungu atampata, yani atampa matatizo, atampa mambo ambayo kwamba atampima nayo imani yake. Na ndo maana tunaona watu wa balaa sana katika wanadamu wote ni al-anbiya, kwa sababu hatuna shaka kwamba wanaopendwa na Mungu sana katika wanadamu wote ni manabii na wafuasi wao. Kwa hivyo tunaona kila tunaposoma sira za mitume na manabii, tunaona ndio wenye balaa zaidi kulingamana na daraja zao mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kuwa na bishara kwamba kila unapoona matatizo kwako yanazidi, kila unapoona matatizo kila upande yanatanda katika maisha yako, Na unahakikisha taa ya Mwenyezi Mungu unaitekeleza kama alivyokuamrisha, basi kuwa na bishara kwamba wewe ni katika watu waliochaguliwa kupendwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Idha ahabba Allahu qauman ibtalahum, hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mwenyezi Mungu atakapowapenda watu fulani basi huwapa maonjo, kinyume na wale ambayo huonjwa na Mwenyezi Mungu kulingamana na makosa yao wanayoyafanya. Na kama tunavyojua, huwezi kupata ujira mwingi katika shughuli yoyote, katika kazi yoyote, isipokuwa ni lazima ufanye kazi kubwa zaidi ama upate balaa nyingi zaidi. Na hata katika makazi ya ofisini, yule aliona shughuli nyingi zaidi ndiye ambaye kwamba mara nyingi hupata mshahara mzuri zaidi ama mshahara mkubwa. Kila aliye na kazi kubwa zaidi kumliko mwenzake ndo wanapozidiana. Na vile vile unapokuwa na matatizo makubwa zaidi na ukajipamba na subra, basi hapo ndo utakapokuwa na malipo makubwa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha idha ahabba qauman ibtalahum, Mungu akiwapenda watu huwaonja. Faman radhiya falahu ridha, atakayeridhika na mambo alionjwa nayo na Mola Subhanahu wa Ta'ala atapata radhi za Mwenyezi Mungu. Waman sakhita falahu sakhtu, atakayekasirika basi atapata hasira za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mtu anapopata na matatizo badala aridhike hukasirika haswa kiasi cha kwamba humlaumu mpaka Mungu. Yani Mungu, watu wa dunia nzima hakuona mtu akufanya maskini mimi tu, mbona kila siku nakosa mimi peke yangu, wengine hawakosi? Hii ni kutoridhika na kisma cha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na utakapokasirika na kisma cha Mwenyezi Mungu, naye Mwenyezi Mungu atakukasirikia kama ulivyokasirika na kisma chake. Hadithi ya Abi Huraira vile vile akimpokea Bwana Mtume asema, ma yazalu albala'u bilmu'min, haitoacha kuwa balaa inamwandama muumini wa kiume, wala mu'mina, na muumini mwanamke, fi nafsihi wa waladihi wa malihi, katika nafsi yake, katika watoto wake na katika mali zake, hata yalqa Allaha wama alayhi min khati'a, mpaka atakutana na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na katika madhambi yake hana dhambi yoyote ambayo kwamba amebaki nayo. Hakusudia kila unapopata na matatizo, unapokumbwa na balaa nyingi zaidi katika nafsi, katika watoto na katika mali, basi ujue Mola Subhanahu wa Ta'ala yataka kukupunguzia mzigo wa madhambi ulioufanya. Na kila unapoangaliwa hatima yako, huna hatima ya kwamba utakuja fanya tauba na makosa kama yale. Mwenyezi Mungu kwa kukupenda kwake ili asikuadhibu, akaona japo akupe balaa ili kuweza kukuondoshea adhabu kama ile ambayo kwamba amekuandalia utakapomkosea. Kwa hivyo hicho ni kigawanyo cha kwanza katika subra, kusubiri juu ya matatizo. Tujitahidini, unapopatwa na matatizo, kwanza muelekee Mola Subhanahu wa Ta'ala, ufanye subra, uizuie nafsi yako usiweze kulalamika na kuweza kutoa matatizo yako mbele ya watu. Hadithi ya Sayyidina Abu Talha, siku moja alitoka nyumbani kwake, kijana wake alikuwa yuaumwa, ni mgonjwa. Akaenda kwenye mizunguko yake, kumbe kijana baada ya kutoka Sayyidina Abu Talha, kijana ameweza kufariki dunia. Baada ya kurudi, inshallah tuende katika mapumziko mafupi, kisha tutarudi kumalizia hadithi yetu inshallah. Shukran. Naam, Sayyidina Abu Talha alipotoka kwenda katika mizunguko yake, ili hali nyuma yake ameacha mtoto mgonjwa, Ummu Sulaim ambaye ndo mke wake, alikaa na mtoto, mara mtoto ghafla akaaga dunia. Ummu Sulaim hakufadhaika wala hakutoka nje kuita majirani, mbali na kwamba kuondokewa na mtoto Sio rahisi kama unavyodhania wewe, haswa kwa mtu mama. Mama alisafisha nyumba, alimuhifadhi mwanawe vizuri mpaka Abu Talha aliporudi jioni nyumbani akamuuliza mtoto aendeleaje? Sikiza jibu lilotoka kwa Sayyidatuna Ummu Sulaim. Amwambia Abu Talha, mtoto ametulia zaidi ya vile ulivyomwacha. Hii ni kinaya ambacho Sayyiduna Abu Talha hakukifahamu. Baada ya kumaliza akamwandalia mumewe Asha chakula cha jioni. Alipomalizia baada ya kula, ndio akawa yamfahamisha kwamba mtoto Mola Subhanahu wa Ta'ala amemkhitari. Tena akawa anamsimulia kwa njia ya mafumbo, akawa anamuuliza, je, waonaje mtu akuazime kitu fulani kisha amekuja ataka kuchukua kile kiazima chake, waweza kumzuia nacho? Abu Talha anamwambia la, si chake. Ummu Sulaim anamwambia sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala ametupa huyu mtoto, ni hiba kutoka kwake, na leo ametaka kuichukua mwenyewe na ameichukua. Abu Talha papo hapo amepoa kulingamana na hali kama hiyo aliyoikuta. Ndio siku ya pili akarauka mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akambashiria. Kumbe usiku ule ule ilikuwa Abu Talha pia amefanya harusi na mke wake nyumbani. Mtume akamwambia, ikiwa umefanya harusi basi Mwenyezi Mungu atakujalia mtoto wa kiume. Akazaliwa kijana anaitwa Abdullah, na kulingamana Abdullah ni natija iliyotokana na subra ya Ummu Sulaim vile vile na Abu Talha. Katika mapokezi ya hadithi hii yasemekana nyuma ya mtoto huyo Abdullah kumezaliwa watoto 7, wote walihifadhi Qur'ani na walifahamu dini vyema. Kwa hivyo hicho ndo kigawanyo cha kwanza katika subra, nayo ni sabrun ala almasaib. Ama alqismu thani, kigawanyo cha pili ni as-sabru ala imtithali ma amara Allahu ta'ala, ni kusubiri kuyatekeleza yale aliyoyaamrisha Mwenyezi Mungu. Lianna ta'ati tahtaju ila sabrin fi ta'diyatiha wa sabrin fi mujahadati shaitani wal hawa, kwa sababu taa kwanza yataka subra katika kuitekeleza. Usipokuwa na subra huwezi, utaanza utafika katikati utaachia njiani. Lakini utakapokuwa na subra ukakaza nafsi ya kwambia wacha ufanya kitu chengine, lakini umekaza vile vile, hiyo ndio inavyotakikaniwa katika ibada. Na vile vile kuwa na subra ya kupigana na sheitani na matamanio, kwa sababu mwanadamu atakapokuwa katika ibada ama katika taa, kuna vitu viwili vizito ambavyo kwa wakati huo huo mmoja vinamchapa yeye peke yake, ambayo ni sheitani vile vile na hawa. Hawa ni nafsi yake yeye mwenyewe. Vitu hivi viwili vimeungana vinamchapa yeye peke yake. Kwa hivyo asipokuwa imara katika taa yake na katika ibada yake, mara utaone ameanza vizuri, nishati ajabu, qiyamul laili sheikh, nishati ajabu, kwa sababu ni taa. Asipokuwa na subira na kiamu ile ama taa ile au ibada ile, mara baada ya siku mbili atakwambia mimi ninachoka bwana, kwa sababu ile subra ya kufanya taa na ibada ameikosa. Shetani amepata mwanya, na vile vile hawa inamwambia nenda kalale bwana, mbona ujipumzishi mwili wako wewe? Shetani naye kwa upande wake mpaka anaweza kuacha taa kama ile. Kwa hivyo sabru katika taa ni kitu cha msingi sana. Bwana Mtume anatuambia almuhajiru man hajara su, mtu aliyegura, muhajir katika njia ya Mola ni man hajara su, ni mtu aliyeyagura machafu, ameyagura machafu alokuwa akiyafanya, sasa ameyawacha akenda katika mambo mazuri. Walmujahidu man jahada hawahu, na mujahid ni yule alopigana jihadi na matamanio yake mpaka akayashinda, matamanio yakawa yanamfuata yeye. Na bila kusahau kwamba Bwana Mtume atuambia moto umezungukwa na mambo ya kutamanisha, umezungukwa na mambo mazuri mazuri, na hatari kubwa zaidi, tabia ya maumbile ya mwanadamu yoyote ataka vitu vizuri, ataka mambo mazuri, ataka kuona kitu kizuri. Sasa hatari kubwa iliyoko hapo, kumbe katika moto kumepambwa na mambo mazuri mazuri. Kwa hivyo kila unapopenda kitu kizuri ama kutamani, Kuwa makini nacho, kwa sababu usije ukaingia sehemu ambayo kwamba utatoka katika msimamo wa maamrisho ya Mola. Wa huffatil jannatu bil makari, na pepo imezungushwa na mambo ya kuchukia. Hakuna jambo hata moja la kukuingiza peponi likawa lapendeza, ila ufanye ile ibada mpaka uridhie moyo wako, uwe moyo wako wapumbaa unapokuwa karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala, kama walivyokuwa salaf na namna alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema wajuilat qurratu aini fi sala, kitulizo cha jicho langu kimeweka katika sala. Tofauti na sisi kuchukia ndo ni kwenye swala. Ukiswali waanza kufikiria imamu atamaliza lini tuondoke, imamu atamaliza lini hiyo sura tutoke katika swala. Kinyume na Bwana Mtume. Bwana Mtume anapofika katika sala ndiyo anapata raha zote anazozihitaji ndani ya taa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi Mwenyezi Mungu atujalie tuwe kama Bwana Mtume. Tunapoingia katika ibada ya sala na ibada zingine, tuwe twasikia raha, twapata hisia katika ibada kama ile, kwa kuwa na subra katika taati kama hizi. Hicho ni kigawanyo cha pili. Ama kigawanyo cha tatu ni sabrun ala shahawati wal maasi, na hiyo ndo subra nzito zaidi katika zote. Waweza kustahimilizi, lakini hapo shekhe, matatizo makubwa. Tumbo likishiba, tupu ina njaa, yasikia njaa na wewe unataka kushiba pia. Na tupu kawaida ikishiba, tumbo huwa lina njaa. Wewe ukijichunguza, unapokuwa na njaa hujihisi kufanya uharibifu wowote, untulia. Lakini subiri wanze, ukishapakia sima lako uko vizuri, basi tupu nayo ina njaa, sasa yataka kutosheleza haja zake. Na vile vile hisia za mwili wa mwanadamu, hisia za mwili wa mwanadamu kuweza kuzuia zote ni katika subira ngumu sana, kwamba shahawa yako inakusukuma ufanye kitu fulani, lakini subira yako vile vile imekuzuia usifanye kile kitu. Na hapa mtu atakapoepukana hapa ndio itakuwa amefuzu kwa fungu kubwa zaidi, kama vile Sayyiduna Yusuf alayhi salam alipoweza kukwepa mtihani wa Sayyidatuna Zulaikha kwa hali ile namna ilivyo. Wallahi ni hali ngumu sana kulingamana na situation ilivyokuwa. Imraatul Aziz ni mwanamke kwanza, kwa kulingana na ulimwengu wa kisasa twasema ana senti. Utakapompenda mwanamke huyo itakuwa wewe mashallah, kwa sababu mwanamke ambaye kwamba ana senti ana hadhi yake katika mujtama, kisha ni mzuri, dhatu mansibin au dhatu mansabin wa jamali, ni mzuri. Kisha badili ya kwamba ni mzuri na amejipamba juu, ameongezea, amejifukiza, amefanya yale mambo mazuri mazuri ambayo mwanamume anapoona, mwanamume salimul his, mwenye hisia iliyosalimika, anapoona hali ile kujizuia hawezi, namna itakavyokuwa, lakini hawezi tena. We uweze kuzuia sehemu kama hiyo, utakuwa umechukua fungu kubwa, kama alivyokuwa Sayyiduna Yusuf alayhi salam, namna alivyokwepa mtihani mkubwa uliomwelekea. Na vile vile katika masahaba wapo pia Sayyiduna Abdullah ibn Hudhafa as-Sahmi, huyu ni katika sahaba aliopata mtihani huo. Kaisar adhimu Rum alipomshika mateka, alikwenda kumfungia katika chumba, ataka kumjaribu imani yake, akamletea mwanamke ndani ya chumba. Mwanamke akawa ni mwenye kutoa mapambo yake na kumvulia nguo zake, lakini mwisho mwanamke amekuja kwa mfalme, anamwambia arsaltani ila rajulin am ila hajar, wewe umenituma nimfate mwanamume ama nifate jiwe? Maana wanawake wa Kirum kwa zama zile ni wanawake wazuri, wanawake wana mapambo mazuri, lakini Abdullah bin Hudhafa ankaa kama ambaye ni jiwe lililoganda, hahisi wala haoni. Ameweza kufanya subra. Ama hakika asingekuwa na subra, ilikuwa ndo kipindi kizuri cha kupatiliza jambo kama lile. Wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa, ama yule ambaye kwamba ataogopa masimemo ya Mola wake na akaikataza nafsi kufuata matamanio, fa innal jannata hiya al-ma'wa, huyo atashukia katika pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume anaongezea kutuambia ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir, Jela ni sijnul mu'min. Usitarajie katika jela utapata kitu kizuri. Ni kama ambaye Bwana Mtume ni kinaya anatupa kwamba usitarajie jambo zuri katika ulimwengu huu. Wewe kama ni mu'min una imani ya kisawasawa, na litakapokupata zuri litumie kwa njia, kwa sababu waweza kupata zuri na pia likawa ni mtihani. Kwa hivyo kiufupi, Muislamu aamiliane na ulimwengu kama ambaye ni mfungwa. Kuna baadhi ya sehemu hafai kufika, kuna baadhi ya mambo hafai kuyafanya. Na jannatul kafir, na ni pepo ya kafir. Kafir ndo ana uhuru afanye namna anavyotaka na namna anavyoona, kwa sababu hana mipaka inayomfunga kama vile mu'min. Hii ni hadithi iliyopokewa na Imamu Muslim katika Sahih. Kwa hivyo sheitani yuampambia mwanadamu maasia, yuyapendekezesha katika moyo wake, yuyakaribisha karibu ili mwanadamu aweze kuingia. Ni kama mfano mwanamke anapotoka nyumbani kwake, sheitani hufanya istishraf, humuingia yule mwanamke katika maumbo yake na maumbile yake na mapambo yake. Fayuzayinuha fi uyuni nadhirina, anapopita katika mabaraza na mitaani, sheitani humpambia ama hupamba yale mapambo ya yule mwanamke katika macho ya wale wenye kumtizama, kisha hufanya mapambo yale huyatia uzuri katika nyoyo zao. Sasa Muislamu anaposubiri, wa ghadha basara, akainamisha jicho lake, lam yastati shaitanu an yanfudha ila qalbi, shetani hawezi kuingia katika moyo wako. Lakini na wewe watizama, ambia jicho halina pazia, basi ni kuangalia kuangalia mpaka katika yaliyoharamishwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, shetani atapata nafasi ya kukuingia na kuweza kukutumia kwa tizamo kama lile. Ama ukifanya subra utaepukana. Kwa hivyo subra kigawanyo cha tatu ni asabru anishahawati wal maasi, ni kusubiri shahwa na vile vile maasia. Subira kigawanyo cha mwisho ni asabru ala al-adha fi sabilillah, ni kusubiri juu ya maudhiko katika njia ya Mungu. Hakuna yoyote ambaye kwamba atakuwa katika njia ya Mungu, njia ya usawa, asipate maudhiko kwa wanadamu. Lazima ima utapata kupitia kwa wanadamu, ima maudhiko yale utayapata kupitia kwa Mungu kuweza kukuonja na kukujaribu imani yako. Lianna almu'mina almutamassika bidinihi almultazim biawamiri rabbi almuqtadi binabiyihi dhahiran wa batina, mu'mini yoyote aliyeshikana na dini yake, aliyejilazimisha na maamrisho ya Mungu, anayefuata sunna za Mtume dhahiran wa batina, kwa wazi na ndani, la budda an yanalahu aladha, lazima atapata na maudhia. Wa yusibuhu almakruh, makruh lazima atampata. Na kikubwa zaidi, ahlul batil, watu wapotofu ndio watakaompiga vita zaidi, ndio watakaomuudhi zaidi. Wa yukhatit lahu, atapangiwa mikakati mbalimbali tofauti tofauti, kwa sababu watu hawapendi kuona watu wazuri katika jamii. Alladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fi alladhina amanu, kuna watu wamekaa kazi yao ni moja tu, kazi yao wanalipwa mshahara kuhakikisha mujtama umeharibika bilkulia, wote umeanguka kabisa. Na watakapoona kuna mtu mmoja ambaye analeta natija au analeta mwinuko, utengefu katika mujtama, wanasimama wote kwa pembe zao zote kuweza kumzimisha na kumpiga vita, kwa sababu utengefu hautakiwi katika dunia kulingamana na hali kama hii. Wa hadha waqiun, na hii ni waqi katika wale watu wa haki leo. Leo tizama katika ulimwengu mzima, yoyote anayetaka kupigania kitu haki kwa hali tofauti tofauti, haki itakavyokuwa, lakini madamu yapigania haki, utaona wanaompiga vita ni wengi. Hivyo kwa hitaji subra ya hali ya juu. Almuadat, uadui min alqarib walbaid waruasa washuub. Uadui unatokana na watu wa karibu, uadui unatokana na watu wa mbali, uadui unatokana na viongozi, uadui unaotokana na mataifa mbalimbali, wote unakuelekea kwa sababu umeshikana na haki. Fa ulama usu, kibaya zaidi, mpaka katika ulama kwa maulama, wanawazuoni kwa wanawazuoni pia, mara nyingine kumuona shekhe fulani ameshika msimamo wa dini yake na mashallah anakwenda vizuri, wao pia wanakuwa Wanakuwa na hila, yarmunahum bitatarruf, wakawa wanamzulia, wanamsingizia, wanambandika mambo fulani, masifa machafu machafu kwa ajili ile haki yake izimike. Na hapa tukirudi katika sira ya salaf, namna walivyokuwa wema, shekhe, walitukanwa kwelikweli. Hakuna aliyekuwa mwema zaidi ya Bwana Mtume. Lakini Bwana Mtume anagawanya kisma siku moja, bwana mmoja anakuja anamwambia Bwana Mtume, huu ni ugawi au ni ugawaji ambao kwamba haukupendelewa radhi za Mungu ndani yake. Yani Bwana Mtume amegawa kiubinafsi. Ikiwa Bwana Mtume pia anafika daraja ya kwamba anapofanya haki anapata maudhiko, basi kwa wale ambao kwamba ni wenye kumfuata Bwana Mtume ni zaidi. Wale ilmaniyuna, kuna watu ilmaniyuna. Ilmaniyuna ni watu ambao kwamba katika maisha yao wanatenganisha dini na maisha. Yani unapoishi ishi kama maisha, na ukija katika udini fuata dini kama dini. Yani hawataki kuchukua dini kuifungamanisha na maisha. Na sisi kama tunavyojua sheria yetu ya Kiislamu imekuja kutupangia mpaka mambo ya kimaisha, imekuja kutupangia namna kufanya muamala, imekuja kutupangia namna kufanya ibada, imekuja kutupangia namna ya kuhukumu, imekuja kutupangia namna ya kusuluhisha matatizo mbalimbali. Kwa hivyo tunaposema Uislamu kama Uislamu tuweke kando na maisha kama maisha tuiweke kando, ni kama kwamba tunamkosoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tunatangua hukumu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ilmaniyuna watakapokuona umeshikana na haki kama hiyo, na wao wanataka uishi kimaisha na dini kivyengine, yarmunahum bitakhalluf warajaiya, utawaona wanaanza kukushambulia, wanaanza kukufuatilia. Walaama yarmunahum bitaassub, na watu wa kawaida pia vile vile wanaanza kuwa na taasub, wanaanza kukubagua, wanaanza kukutenga. Kwa sababu tatizo ni nini? Umeweza kushikana na haki ambayo kwamba ndiyo njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu msikilizaji, hivyo ndio vigawanyo vinne vya subra, na hizo ndo nususi zake, na kila unaposhikana nazo ndio unaweza kuepukana na matatizo ambayo kwamba yanaweza kukupata, na kila utakapoepukana na subra katika hali kama hizo ndio utakapoingia katika matatizo. Inshallah tupate mapumziko mafupi, kisha tuje tueleze kwamba kwa nini subra ina haja ama ina umuhimu kwa mwanadamu. Katika kipande chetu cha mwisho kumalizia maudhui hii, kwa nini subra ina umuhimu kwa mwanadamu na kueleza hali zake, kwa sababu leo wanadamu wengi wanajua kusubiri ni katika machukivu peke yake, katika mambo yanayochukiza peke yake, katika matatizo peke yake. Wakati huo huo wamesahau kwamba na katika mambo mazuri pia kwa hitaji subra, kwa hitaji kipimo, kwa hitajika maximum. Kwa sababu mwanadamu namna anavyoishi, mambo yote anayokutana nayo lazima yamo katika vigawanyo viwili tu, hakuna kigawanyo cha tatu. Kuna mambo katika maisha yake anakutana nayo yako kinyume na matamanio yake, yanapingana na mapenzi yake, yanapingana na matarajio yake. Na kuna mambo anayokutana nayo yafikiana na matamanio yake, yafikiana na matarajio yake. Na katika hali zote mbili, kuyapata mambo yanayokuchukiza na kuna kuyapata mambo yanayokupendeza, hali zote mbili zahitaji uwe na subra ili ukae katika mstari wa sawa. Unapokuwa na subra peke yake katika mambo yanayokuchukiza, kufiliwa, kupoteza kazi, kufilisika kampuni, ama matatizo ya kidunia, kuonjwa na maradhi peke yake. Lakini pale unapopata pesa ukawa subra pale unajivua, unaweza kufika sehemu ambayo kwamba ni mbaya zaidi. Kwa hivyo kulingana na hali zote mbili za mwanadamu, zahitaji mwanadamu awe na subra. Kipande cha kwanza, mwanadamu wakati mwingine hupatana na mambo ambayo ndio anayoyatarajia ama anayoyataka, mambo yanayoafikiana na matamanio yake, kama vile uzima, siha. Mwanadamu kila siku anatamani awe mzima, wasalamati walmal, apate mali, waljah, apate jaha, wa kathratul ashira, apate familia, watisaa alasbab, na kufunguka zile asbabi zake. Asbabi ni zile shughuli zake za kimaisha. Wa kathratul atba, apate wafuasi wengi, watu wampende wamshabikie, wala ansar, na watu wa kumnusuru, wa jamii maladhi dunia, na mambo yote ya dunia mazuri mazuri mwanadamu apenda kuyapata, na kila atakayoyapata ndio furaha yake. Lakini wakati huo huo unayoyapata haya yote unayoyataka na unayoyatamani, yanayoafikiana na matamanio yako, vile vile wahitaji zaidi uwe na subra katika hali hii, kwa sababu usipokuwa na subra, usipoidhibiti nafsi yako anil istirsali warukuni ilaiha wan inhimaki fi maladhiha almubaha, usipoizuia nafsi yake akawa ameiachilia, amekita katika kupambana na hali kama hizo, anaenda mbio mbio bila mpangilio katika kustarehe na hizo neema alizopewa na Mwenyezi Mungu, akhrajahu dhalika ila albatari watughyan, jambo hilo litamtoa, litamuingiza katika kuwa na kiburi na atakuwa jeuri. Fa innal insana la yatgha, Mungu atuambia innal insana la yatgha an raahu istaghna, mwanadamu huwa jeuri pale anapoona ametajirika, amepata anachokitaka, lakini pale amekosa anachokitaka, maskini, mnyenyekevu, mtulivu, mpole, lakini leo amepata, huwa jeuri. Hii jeuri huja kwa kukosa ile subra. Baada ya kuwa amepata yale anayoyatamani, amekosa kuwa na subra ambayo itamsimamisha kwenye kipimo chake, ndio pale huvuka mipaka. Lakini si hakika kwamba kila mwenye mali ni jeuri, ana kiburi, anachukia watu, si hakika, isipokuwa wale waliojipamba na sifa subra wamesimama katika mstari mzuri, na wale ambao kwamba wamekosa sifa subra katika hali kama hiyo wamekwenda katika njia ya kombo. Ndio maana arifina billah, wale waliomjua Mwenyezi Mungu zaidi, katika maneno yao wasema albala'u yasbiru alayhi almu'min, mu'min aweza kusubiri kwa matatizo, kwa balaa, wala awafi la yasbiru alaiha illa siddiq. Afya, mambo mazuri mazuri hawezi kusubiri isipokuwa mtu mkweli kabisa katika kuelekea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Sayyiduna Sahal wa Tustari anatuambia as-sabru ala al-afia ashaddu min as-sabri ala al-bala. Unapokuwa na afya mzuri, kusubiri ni vigumu zaidi kuliko kusubiri juu ya matatizo, kwa sababu unapokuwa una afya yako, mashallah, Mungu amekutengeza mwili wako uko vizuri, na kila unachokifanya unaona kinakuendea. Yani mwanadamu pale anageuka akili, anakuwa kama mnyama wakati mwingine, kwa sababu anajiona uwezo anao, nguvu anayo. Siku za nyuma katika maisha niliyoishi, niliyokutana na mtu mmoja, huyo alikuwa akisema, mimi nikitaka nitakuua kisha nitakulipa. Nitakuua kisha nitakulipa. Hebu fikiria hali iliyomfikisha mpaka kusema hivyo ni nini? Ni kwa sababu kujiona ana uwezo, kujiona Mwenyezi Mungu amemjalia hali nzuri kiasi imemfikisha kusema kwamba nitakuua kisha nitakulipa, bila kujali wala kusikia hofu yoyote. Kwa hivyo Muislamu au mu'min au mwanadamu anapokuwa katika hali nzuri anahitaji kuwa na subra ili asitoke katika hali yake ya kawaida. Ndio maana masahaba walipofunguliwa katika milango ya dunia baada ya kuondoka Bwana Mtume, walikuwa wakisema ibtulina bifitnati dharra, tumeonjwa kwa fitna ya mambo mazito mazito, fasabarna, tukasubiri. Wabtulina bifitnati sarra, tukaonjwa kwa fitna ya mambo mazuri mazuri, falam nasbir, hatukusubiri. Na Mtume alitabiri asema satajiduna ba'di athara, Mtaona baada yangu athara. Athara ni kitu kujitanguliza katika kila jambo. Kila kitu atakauwe ni wewe, kila kitu upate wewe, kila kitu utajwe wewe. Hizi ni athara ambazo alizitaja Bwana Mtume, na ndio tunaona tunapofuatilia tarehe baada ya kuondoka Bwana Mtume na kuondoka wema waliotangulia, zimekuja zama kila mmoja anataka, watu wanang'ang'ania vyeo, watu wanapigania mpaka katika vyeo vya kidini. Leo pia watu wanang'ang'ania imam, watu wanafanywa interview kwenye uimamu, watu wanafanya interview kwenye kuwa shekhe, kwa sababu baadhi ya mambo tunapokosa zile subra tunatoka katika mustawa wa kikawaida. Na hatumaanishi kwamba kumfanyia interview shekhe kujua ni shekhe kweli ama si shekhe ni makosa, la. Kuna umuhimu pia, ikiwa kwenye wanahabari kina Sheikh Sefu hapo akija lazima wafanywe interview ili wajulikaniwe wako vizuri ama, na pia katika uimamu kuna umuhimu, lakini sio kupitiliza katika ile mipaka yake ya kisheria. Mola anatuambia ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, enyi mloamini mali zenu zisiwaghuri na watoto kuacha kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na hakika mali na watoto watakughuri pale utakapokosa subra katika hali kama hiyo. Ama kigawanyo cha pili ni katika mambo yasiyoafikiana na wewe, kuhitajika subra zaidi. Ulitarajia hivi kukatokea hivi, ulitarajia kitu fulani ukapata kitu fulani, ulitarajia utapata 1000 ukapata 200. Hapo lazima uwe na subra. Usipokuwa na subra utamkaba mtu ama utafanya mambo mengine ambayo kwamba hayastahiki. Kwa hivyo kiufupi, katika hali zote zinazokupitikia wewe mwanadamu katika maisha yako, hakikisha umejipamba na subra. Uwe umefikwa na jambo unalolipenda, lazima uwe na subra ili usimame katika misimamo yako. Na unapopitwa na jambo ambalo, unapopatwa na jambo ambalo halikuafikiana na matamanio yako, vile vile uwe na subra kwa ajili ya kuvuka mtihani kama huo. Nikimalizia katika masala ya ibada. Masala ya ibada mara nyingi yanazungukwa na matatizo tofauti tofauti. Katika ibada kuna hali tatu. Kuna hali kabla ya ibada, kuna hali ndani ya ibada na kuna hali baada ya ibada. Pia zimeelezwa subra. Subra kabla ya ibada, subra ndani ya ibada na subra baada ya ibada. Subra kabla ya ibada ni kuhakikisha umesahihisha nia yako na umemwelekezea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Usiwe wafanya kitu kwa ajili ya ria, usifiwe ama upate kitu fulani kwa ajili ya jambo lile la kheri unalolifanya. Na ndani ya ibada yenyewe ni kuacha kuwa na uvivu ndani ya ile ibada na kujizuia kudumu nayo mpaka kuimaliza ibada kama ile. Hapo ndipo utakuwa umetekeleza ibada ndani, umetekeleza subra ndani ya ibada. Ama hali ya mwisho ni kujizuia baada ya kumaliza, na hapa wengi tumefeli. Mwenyezi Mungu atusalishie na atukubalie matendo yetu. Utamwona mtu amefanya nia vizuri, amefanya ibada vizuri, lakini baada ya kumaliza ibada anakwenda kuitangaza ile ibada. Yani ameshindwa kuwa na subira na kuizuia nafsi yake, anakwenda kuitoa ile ibada na kuieleza na kuitangaza watu wapate kuijua ibada kama ile. Hapo usipokuwa na subira vile vile utaharibu ibada yako. Mungu anatuambia wala tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, usibatilishe sadaka zenu kwa kuzitangaza na maudhia. Katika nyingine, wala tubtilu a'malakum, usizibatilishe amali zenu kwa kuzitangaza. Ushafanya vizuri, umemaliza, basi fanya subra pale pale, usubiri malipo mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na inshallah mpaka hapa kwa muda huu mchache, kile alichotuafikia Mwenyezi Mungu tumekifikisha, na pale ambapo kwamba tumeteleza na tumekosea, basi ni taksiri zetu sisi wenyewe na nafsi zetu na kutokamana na shetani, na kile ambacho kwamba tumekipata ni kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile fadhila ziwaregelee mashekhe zetu. Mpaka hapa tutatoa ukumbi wa kuchangia na maswali inshallah, ikiwa tuomba Maswali yafungike ndani ya maudhui itakuwa ni vizuri zaidi.
Moja anauliza Sheikh katika jumbe yake hapa, je, kuna mwisho wa mtu kufanya subra akahisi kwamba ilipofika hapa sasa subra imefika mwisho, kuendelea zaidi basi itakuwa najidhihirisha udhaifu wangu ama najidhihirisha ujinga wangu?
Naam, swali zuri.
Naam.
Subra ina mwisho au haina mwisho?
Naam.
Kuna umuhimu mtu kufahamu kwamba unaposubiri kwanza watarajia nini kwa Mungu.
Aha.
Utakapolifahamu hilo ndio utakapojua kwamba subira ina mwisho ama haina mwisho. Mimi ninaposubiri natarajia pepo mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Na labda angefafanua zaidi ni kama mfano jambo gani ambalo litakufanya mpaka subira iwe ina mwisho. Labda iwe sio subira ya kisheria. Subira ya kisheria ambayo tumeizungumza hapa ni subira ambayo kwamba ni ima Mungu akupe faraja hapa hapa duniani, ama kama hata kupa faraja atakupa faraja siku ya akhira ambayo ni pepo. Ama masala mengine ambayo kwamba yanakuwa subra ni kujidhalilisha, kisheria hayataitwa subra, itakuwa ni kujidhalilisha na yana ahkamu zake tofauti. Kuna tofauti ya kusubiri na kujidhalilisha.
Aha.
Kuna hali fulani mtu akisubiri ni kujidhalilisha kwa sababu ameelekezwa na sheria afanye kitu fulani kwa hali ile, lakini yeye hakufata ama hakufanya kile alichoamrishwa na sheria, akawa anajisubirisha kwa lazima. Na kuna sehemu ambayo ahitajika afanye subra. Kwa hivyo subra iko na sehemu zake, na kujidhalilisha pia haistahiki kisheria, haifai ila kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shukrani.
Inshallah, shukrani sana. Atman anauliza, katika maisha ya ndoa yanahitaji subra kubwa sana. Je, ikiwa mke anakuweka katika misingi ya kuipoteza subra kiasi ufike unajihisi huenda sasa ukachupa mipaka kuingia katika udayuthi, je, ni sawa iwapo utaivunja na kutanguliza?
Katika masala ya ndoa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndoa kwanza ameiwekea dhawabit nyingi sana ili sivunjike.
Naam.
Na nadhani ukisoma katika Suratu Talaq utaona vitu vingi Mwenyezi Mungu ameeleza masala ya nyumba yafaa iweje, na sheria imeweka vipengele vingi vinavyohusu ndoa kwamba mke anapotoka katika taa, mume anafaa achukue action gani, kisha ikifeli achukue gani, kisha ikifeli. Na vile vile mke vile vile anapomwona mume wake anakwenda katika njia ambayo sio ya sawa, kuna khatawat, kuna hatua za kuchukua. Uchukue hii, ukiona haikufai chukue hii. Mwisho kabisa zikifeli hizi zote, ndio solution Mwenyezi Mungu ameweka nini?
Aha.
Talaka. Isipite hapo kwenye talaka. Kufika katika dayuthi sasa ni haramu, ila akitumia njia mzuri ya kumnasihi mke wake, kumuitia watu wake wa karibu, kumuitia wazazi wake, na yeye mwenyewe kujaribu kumnasihi mara kwa mara, akiona bado haja nini, basi kuliko kufika katika madhambi ama katika udayuthi, itabidi yeye ampe talaka na kwake itakuwa ni halali wakati huo.
Aha. Muhammad anasema shukrani sana Sheikh Omar kwa darsa la hivi leo. Ningependa kuuliza, je, wakati wa Mtume vita vyote alivyovishiriki vilikuwa ni baada ya wahi kuweza kushuka ama vipo ambavyo aliwahi kuvishiriki pasi kusubiria wahi? Na je, hapo itakuwa ni kukosa subra?
Kwanza katika vita vya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, historia ya vita, maswahaba walitaka kupigana mapema sana, lakini Mtume aliwazuia kwa ajili ya kupewa wahi.
Naam. Aha.
Lakini amri iliyoteremka kumpa ruhusa Mtume kupigana haikumfunga kwamba ni lazima apewe wahi ndio apigane. Mtume kama amiri jeshi ama kiongozi, kila anapoona kuna haja ya kupeleka jeshi sehemu fulani kwa ajili ya maslahi ya Uislamu, ikawa anaweza kupeleka, na Qur'ani haijamkosoa kwa hilo, bali imemtilia nguvu. Kwa hivyo sio kukosa subra, isipokuwa kulingana na daraja yake na mahala pake, anapoona sehemu kwa stahiki kupigana vita ama kupeleka jeshi, basi anapeleka. Na usoma tarehe ya vita vya Bwana Mtume vyote utaona zina sababu za kimsingi.
Ambazo Mtume ameona suluhisho lake ni kupeleka nini?
Jeshi.
Na tusisahau kwamba vita katika Uislamu ni kitu cha dharura sana, sio kitu cha kikawaida. Patapokuwa na dharura kabisa ndo dola inaruhusika kutoa jeshi kwenda kupigana vita.